Chaji wa makosa ya kimtandao mkoa Mjini Magharibi. Jina langu ni Sergeant Abdalla wa polisi. Makosa ya kimtandao ni makosa kama makosa mengine yanayofanyika ya kijinai, ila utendaji wake yanafanyika kwa njia ya kimitandao. Ninapozungumzia mtandao, nina maana ni kutumia teknolojia ya kompyuta, kutumia simu za mkononi, laptop na vifaa ambavyo unaweza ukatumia kwenye kompyuta. Vipi utaweza kujizuia na ukatili unaofanyika katika mitandao? Unaweza kujizuia na ukatili wa kimitandao kwa namna tofauti, na zaidi tunaangalia katika mazingira vipi ukatili wa kimtandao unaweza ukatokezea. Mkatili wa kimtandao una namna mbili. Namna ya kwanza, ukatili wa kimtandao unaweza ukasababishwa na wewe mwenyewe, lakini namna ya pili, ukatili wa kimtandao unaweza ukasababishwa na mtu pembeni. Namna ukatili wa kimtandao unaweza kusababishwa na wewe mwenyewe. Kwa mfano, vipi unaweza kusababishwa? Kwa mfano, kama utachukua picha, utachukua kifaa chako cha kielektroniki, mfano simu, au unaweza ukatumia kompyuta au hata laptop au simu ya nini, kamera, baadaye ukajirekodi, ukabakiwa tu nazo hizo picha. Akija mtu mwingine, kwa mfano hususan hizi picha chafu, kwa mfano aidha ni picha au ikawa ni video, na kwa kisheria tunasema kitendo cha kuchukua na kubakia nazo tunasema ni kosa, lakini tunasema kwa njia nyingine ukasema unasambaza ni kosa, hata ikiwa wewe mwenyewe. Sasa athari yake iko wapi? Athari yake kwamba tayari umeshachukua picha ama video ukabakia kwenye devices yako au kifaa chako hichi ambacho umetumia aidha simu au kompyuta, kuna namna tofauti na tofauti inaweza ikasambaa. Inawezekana kwamba ikabakia nacho wewe bila kumpa mtu, ikawa shwari unacho wewe tu basi, lakini inawezekana kifaa kile kikaharibika ukampelekea fundi au anaweza kana wakati mwingine akaja rafiki yako wa namna yoyote, kama itakuwa ni mpenzi au rafiki yako wa kawaida, kama ni shoga au kama ni rafiki, huyu anaweza akakuletea shida.